Mi naitwa Mrs. Aisha Mzee, ni mkurugenzi na mwenye shule za Premier. Mimi nasikia raha sana kuona kwamba kitu ambacho nimekianzisha kinakwenda vile ambavyo nilimuomba Mwenyezi Mungu kiwe, kwa sababu nilikianzisha kilikuwa kidogo, lakini kinazidi kwenda juu na kinakwenda juu kwa manufaa, kinakwenda juu kwa kuzalisha kile kitu ambacho tunakihitaji. Kwa mfano, tunajiona tulitoka na watoto 18 na sasa hivi tunakwenda karibu watoto 700 na. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na sio hivyo tu, kadri tunavyozidi kwenda tunajiona kabisa tunazidisha kutoa vipaji, kwa maana kwamba madaktari, walimu, wanasheria, watu wengi tu. Kwa hiyo inatupa faraja. Tukienda kwenye vyuo vingi tunakuta wanafunzi wetu wapo, tukienda UDSM, tukienda UDOM, tukienda IFM tunakuta wanafunzi wametoka Premier. Kwa hiyo hiyo inatupa faraja kubwa sana ya kuona kwamba tumetoka chini tunazidi kwenda juu. Mafanikio haya yanatokana kila kitu mkiweka as a team, mkifanya kwa pamoja, mnafanya kwa pamoja, lakini vile vile kila mtu ajue nini anachotakiwa kukifanya. Kwa mfano, mimi natakiwa nihakikishe nimewalipa walimu kwa wakati, nimetafuta mipangilio yote inayostahili na kufata sheria inavyosema, utakwenda vizuri kabisa. Walimu wanajijua kabisa wamekuja kwa ajili ya kufanya nini, wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanatakiwa kusoma. Kwa hiyo walimu wanajitoa katika kila hali ya kuhakikisha kabisa kwamba mtoto anasoma vizuri sana. Kama utafahamu, Premier hatuchukui cream. Premier tunachukua watoto wanaoweza kusoma lakini wako kwenye kiwango cha kawaida na tunawapeleka vyuo vikuu. Nilitaka kuhakikisha mtoto wa kike nampeleka mahali panapostahili na nimeweza, kwa sababu kupitia Premier watoto wa kike wengi wameweza kufika mahali kwenye ndoto zao ambazo walizokuwa wanazitaka. Tunamshukuru Mungu na serikali imeshatupa kibali cha kufungua shule ya wavulana. Tuko kwenye mchakato wa kujenga, na baada ya hapo tunatarajia mwezi wa 4 tutaanzisha kidato cha 5, na baada ya kidato cha 5 tunatarajia mwaka 2022 tutaifungua shule rasmi baada ya kukidhi vigezo vyote, na hapo tutafungua shule ya A level kwa maana kwamba form 5, form 6. Baada ya hapo utakapofika mwezi wa 10 tutachukua pre-form 1 ambao tunawatayarisha kwa kidato cha kwanza mwaka 2023. Kumbuka kwamba Premier ina shule ya primary na ina watoto wasichana na ina watoto wavulana. Niliona kwamba daraja lipo la kutoka shule ya primary kuja shule ya wasichana, lakini kulikuwa hakuna daraja watoto ambao nilikuwa nimewapika vizuri sana kupata shule nyingine kwa ajili ya masomo ya juu zaidi. Kwa hiyo imenihamasisha kwa kuona kwamba watoto wanaomaliza wanakuwa wazuri sana. Kwa hiyo niendelee kuwalea mpaka mbele ya safari. Ushauri wangu kwa wadau wa elimu nchini kuendelea na kufanya kazi na sisi sekta binafsi. Tunawahakikishia kwamba tutafanya kazi kwa bidii, kwa sababu shule za private zinafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano tu ili kusudi tuweze kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba tunawaweka juu watoto wa Kitanzania.